Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Hoye! TCC, mkuu wa TCC, jina ni gumu kidogo, Araki, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wako wote, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na katibu na kamati yako yote ya siasa, jumuiya yote ya Tanzania Cigarette Company, wanamtaa wote wa Njaro na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Njaro nafika mimi hapa kwa mara ya kwanza na nina uhakika wengi hamnifahamu. Na nimehamia siku za karibuni tu. Mimi naitwa Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke. Huu mtaa leo nimefika kwa mara ya kwanza. Mwenyekiti, ilikuwa lazima nijitambulishe. Na Temeke ni kubwa. Shughuli kama hizi na mimi nafurahi kuonekana onekana. Ehe, ndio hapo hapo. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ruzuku ya afya aliyetujalia tukawa hapa leo. Jambo la pili, naishukuru sana kampuni ya sigara Tanzania kwa kufanikisha kuwepo sisi hapa siku ya leo. Tatu, nawashukuru sana Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kuhakikisha mradi mnauibua na kuutafutia nguvu, leo tukajumuika hapa. Nne, nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, viongozi wake wako hapa. Hawa ndio waliotengeneza ilani nzuri iliyopelekea utekelezaji wa maji safi na salama kuja mtaani hapa. Tano, nawashukuru sana Wananjaro kwa kuacha kazi zenu kuja hapa. Lakini ningewashangaa kama msingekuwepo hapa, maanake mngekuwa hamtaki maji. Leo tumekabidhiwa mradi wa maji ambao huu mradi ulisimama kwa muda wa miaka 8. Mnafahamu kabisa matatizo ya kukosa maji. Leo mradi tumeupata ukiwa umeboreshwa. Una vizimba 7. Maana ya vizimba mnaelewa? Water point, vituo vya kuchotea maji. Yaani ukiondoa ile tank, kuna maeneo mengine 7 yanatupa huduma za maji. Ukiondoa hivyo vituo 7, kila ambaye Mungu atamjalia ka uwezo ka kupata mita 2 za bomba za maji, ana uwezo wa kujivutia nyumbani kwake. Nani kama TCC? Mnaona utamu eh? Sasa maji kutoka hapa mtayapata majumbani kwenu. Sasa rai yangu ya kwanza, mradi wa kwanza ulikufa kwa sababu hatukutekeleza wajibu wetu. Huu mradi ili uendelee, tunatakiwa tuugharimie. Haya maji hayatoki juu, haya maji yanavutwa kutoka chini kupanda juu. Yakishafika juu yanatakiwa yasukumwe kuja karibu na makazi yetu. Katika hali ya kawaida mradi utakufa kama hatutauchangia, kama hatutausimamia vizuri. Unajua kuchangia ni neno moja, kukitumia kile mlichokichangia kwa ajili ya mradi ni kitu cha pili. Miradi mingi imekufa sio kwamba wananchi walikuwa hawachangii, walikuwa wanachangia, ila tuliowapa jukumu la kusimamia Pesa badala ya kupeleka kwenye miundombinu ya maji ilikuwa inakwenda kwenye matumbo yao. Sasa hili, mwenyekiti wa mtaa na kamati yako, hatutarajii litokee hapa, na serikali haitamuonea haya yeyote atakayehujumu mradi huu. Narudia, serikali haitaona haya kumchukulia hatua yeyote atakayehujumu mradi huu, aidha kwa kuharibu miundombinu au kwa kufanya ubadhirifu kwa mapato yanayotokana na mradi huu. Jambo jingine kubwa zaidi, mimi nafahamu kuna watu binafsi wana miradi ya maji hapa. Mradi huu unaweza ukaharibu mapato yao. Sasa natoa onyo, wasithubutu kuhujumu mradi. Serikali iko macho, inawaangalia na inawajua. Mimi leo si nimefika siku ya kwanza hapo eh? Nimejuaje kama kuna watu wana miradi ya maji? Maana yake serikali ina macho na masikio. Kwa hiyo msitarajie kitu kinachoendelea hapa, vyote navijua. Ya vyote navijua vyote. Hata ile mipango ya kando iliyoko hapa najua. Njaro oye! Sasa mimi niwaombe sana, tutoe ushirikiano kwenye mradi, tusimamie vizuri, tutoe elimu ya kutosha. Mwenyekiti, kamati ya maji uiunde mapema, iundwe na watu waadilifu na waaminifu. Na watu wengi sana unaweza kupata ushauri kwa shehe wetu pale, anajua watu wema wema. Unaenda kwa mwenyekiti wa chama anakupa ushauri, watu waaminifu wa kusimamia kamati yako. Kamati za maji zimekuwa ni chanzo cha matatizo maeneo mengine. Sitarajii hapa kwa mradi mzuri kama huu tukapata matatizo. Mwisho mwisho kabisa, narudia kuwashukuru kampuni ya sigara ya Tanzania kwa kufanya hicho. Mimi najua mnafanya vingi, ili ni moja tu kati ya vingi mnavyovifanya. Mkae mkijua serikali inawahitaji sana. Kwanza ni kati ya walipa kodi wakubwa wa nchi yetu, lakini moja kwa moja mmetengeneza ajira nyingi kwa watu, ajira rasmi na zisizokuwa rasmi. Lakini vile vile kwenye faida yenu mnaona haitoshi, mnarudisha kwa jamii. Na mmemsikia mkurugenzi mkuu alivyosema, amefurahi kuwa jirani na ninyi, basi na nyinyi mfurahi kuwa na jirani naye. Oye, sisi ni matarajio yetu tutakuwa marafiki wazuri wa kiwanda. Sasa isijitokeze miongoni mwetu wanapita pita kwenye kiwanda kuanza kuhujumu, mwingine kapita na taa, mwingine kapita akakuta tairi imekakaa kiasara kalipitia. Hey, mwingine anaangalia akiona kuna kioo anabeba. Kuna maeneo mengine watu wana tabia hizo. Sisi hatutarajii Njaro kuwa na tabia za ovyo ovyo ambazo zitakwenda kinyume na taratibu, na mnatakiwa muanze kujiandikisha, na vile vile mnatakiwa kuhuisha daftari la kudumu la mpiga kura. Mnavyojitokeza wengi kujiandikisha ndivyo mnavyotusaidia kupata kiongozi mzuri. Jambo jingine, tujitokeze kugombea. Simaanishi mwenyekiti atoshi, hapana, anatosha kabisa, si mnaona mradi huu? Ila tujitokeze kugombea kwa sababu katiba yetu inatuambia kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, si ndio eh? Sasa yote haya tuyatekeleze mwaka huu, lakini kubwa zaidi tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Siku hizi za hivi karibuni yametokea matatizo ya watu Kuwateka mabinti kati ya miaka 5 na miaka 9, wanawabaka na kuwaua. Sasa nichukue fursa hii kuwaomba Wananjaro tuwalinde na tuwatunze watoto wetu. Kule Mbagala wale watoto walidanganya kwa chipsi, kuku na nguo za sikukuu. Tuwafundishe watoto wetu, hakuna chipsi kuku za bure wala nguo ya sikukuu ya bure. Mtu akikuambia hivi, muambie huyu anataka kwenda kukuua. Tuwafundishe watoto wetu, na tusiruhusu watoto wakakaa muda mrefu bila uangalizi wa wazazi. Hali sio nzuri, na tukiona watu tunaowatilia mashaka kwenye eneo letu tuwahoji. Wewe ni nani? Unaenda wapi? Unatafuta nini? Kumuuliza mtu sio kosa. Sasa wewe acha usimuulize, utakuta mtoto wako hayupo. Tuulizane, tuhojiane. Jeshi la polisi linaendelea na doria na sisi tunaendelea na msako mkali, lakini niwaombe, hatuwezi tukawa na askari kila kona. Kila mzazi atengeneze malezi mazuri kwa watoto. Tuwafundishe watoto wetu, chipsi sio kitu cha ajabu. Chipsi ni kiazi tu kilichomenywa na kukatwakatwa vipande vidogo vidogo na kuweka kwenye mafuta. Basi mzazi angalau mara moja moja chukua viazi vile vikate kate kidogo kidogo kwenye mafuta, mpe mwanao ili asitamani chipsi hii. Tumeelewana eh? Kwa maneno haya machache, asante sana, mradi tumeupokea. Tunawaahidi utaleta huduma na matarajio tunayotarajiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.